But you need to rent me my own house before things start getting worse because the kid is yours. Huyu ni Ay bro.
Babe, like seriously? Babe.
Bro, fuck man. Bro, wacha bro, msipigane bro.
Babe, seriously? You're sleeping with my
Bro.
Explain.
own dad.
I can explain.
Explain what?
I can
Ay bro.
Bro, kwa songa huko.
explain.
Oni, oya.
Bro.
Babe, sio nini?
Nimekuja hapa tuongee tuelewane. Nimuombe msamaha na yeye akubali msamaha. Sasa yeye hata pia yeye anakuja juu.
Unajua
Mimi okay.
Anasahau mimi ni mzazi. Unaona? Anasahau mimi ni mzazi.
Wewe time ulikuwa unalala na bibi yangu huko, unajua wewe ni mzazi wangu ama huko unajua wewe ni daughter in law wako?
Wewe unajua shida. Yeye alienda akatoka kwa bafu. Alikuja na towel. Mimi nilistukia mtu amekuja na amefungua towel. Kama wewe ni mwanaume, ni nini ingine?
Yeye atabaki na Becky. Na hadi mimi namcount out. It's not my dad by the way. Kama naweza nifanyia scene kama hii tena nikuje nimlete msichana mwingine tena afanye scene kama hiyo. Bro, mimi Mungu atanisaidia nitapata job.
Yeah, manze jo bro.
Nitapata wife. Nitakuwa na familia bro.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawa kama kawaida, mnajua Kenya tunafanya. Mnajua Kenya tunafanya guys manze. Na guys, kama huja subscribe, make sure umesubscribe, like, comment and share the video, alafu tuone itakuwaje bana. So leo nimepatana na Kevo. Pia niko na baba ya Kevo hapa hivi. So ile siku unajua baba Kevo alikuwa ameomba msamaha kwa kamera. So Kevo akaniambia ni vizuri nimpigie simu wakuje wakae wote pamoja waongee, ndio pia Kevo asikie ni ukweli baba yake alilala na bibi yake. So amwambie live on camera, live on camera. Kwaje?
Niko sawa kabisa.
Sawa kabisa.
Kabisa.
Eh.
Yes.
Kevo kwaje?
Ah, niko poa nashukuru.
Uko poa?
Yeah.
Umepotea bana.
Nikutafuta bro.
Eh.
Yeah.
Upata job ama bado hujapata?
Bado tu ile ya kung'ang'ana ng'ang'ana ile.
Eh.
Yeah.
Bado uko kwa beshte yako?
Yeah, bado niko kwa morio wangu tu.
Eh.
Yeah.
So mzae, Kevo ako hapa.
Yes. Yes.
Sasa ongea na yeye sasa hapa.
Kevo my son. Habari ya wewe?
Niko poa.
Kwa siku nyingi nyingi sijakuona. Na nashindwa kwani ulienda wapi? Na uliniambia kuna shida ya kikazi. Sasa nilikuwa nataka tuongee, tukae chini tuongee, tujue vile nitakusaidia upate kazi hata kama ni biashara. Ulienda wapi?
Tuongee kuhusu nini?
Vile ulikuwa unataka kazi.
Kwani kazi nimekwambia kuanzia jana ama juzi?
Unajua sasa wewe ukaangi kwa nyumba nini nyumbani, wewe unakaa ukiendaenda.
Si ni kwenda kutafuta sasa. Juu wewe ni mzazi wangu uweze nisaidia. Sasa wewe unanitafuta tuongee nini exactly?
Na kupigiaga simu hauchukui simu. Unajua simu ndio kila kitu. Huwezi kufuata mtu na nini na steps. Ha? Lazima umpigie simu. Simu nikupigia hauchukuangi. Ni kwa nini hauchukulii phone?
So jinsi ni ulifanya?
Ni kweli nilifanya hivyo, hata ndio sana sana nilikuwa nataka ukuje ndio tuongee, nikuombe msamaha.
Ulifanya nini? Ulifanya nini? Be specific. Be specific. Ulifanya nini exactly?
Hiyo maneno ilitokezea. Najua wewe uko aware, unajua ni nini.
Sema, maybe nimesahau. Maybe yenye ulifanya sio hiyo, kuna ingine yenye mimi sijui.
Ah, ni hiyo kuhusu nini? Kuhusu Becky.
So what about her? Nini kumuhusu?
Becky kulingana na vile ulienda, Becky hakuna kitu ulimwachia. Ulimwachia wewe ulimwacha hivyo hivyo.
So hakuna kitu alikuambia imehappen?
Ameniambia.
Sasa ni nini exactly? Ni nini hiyo yenye unataka kuniambia yenye alikuambia?
Sasa Kevo my son. Najua hiyo kitu ili happen. Lakini saa zingine watu wanajipata.
Gani, kitu gani? Be specific.
Wanajipata.
Kitu gani? Kuiba, kupigwa ama kufanya nini?
Mzae, si tuambie ukweli kenye ulifanya.
Najua mtu akitaka kuomba msamaha ni akuwe specific.
Eh.
Hadi ukienda kwa Mungu kama unatubu, huwezi sema ati Mungu nilifanya, ni ukuwe specific na sin ulifanya. Sasa aseme nini alifanya? Mi siwezi jua, mi maybe yenye mimi nafikiria sio hiyo. Yeye ako na mi kitu kingine, maybe aseme ni gani yenye anataka kuniambia hiyo kitu ni kitu gani hiyo?
Sasa ile kitu tulifanya na Becky.
Becky tulikaribiana sana. Tulikuwa close.
Yeah, hiyo najua mlikuwa close juu ni father in law wake. So hapo mimi naelewa hiyo si makosa. So ni nini mlifanya exactly yeye wewe na Becky? Your daughter in law.
My daughter in law. Unajua sasa ikifika ni mahali ya nini ya kuja mapenzi hainanga ni daughter in law. Hiyo ni kitu ina happen na mnakuwa possessed wakati hiyo mnakuwa possessed.
Kwani wewe dada una bibi?
Eh?
Mamangu ni nini anafanya nini hapo hiyo nyumba kama unasema ati kitu mapenzi? Hiyo kitu hai make sense hata kidogo. Una bibi?
Inategemea na venye alijileta.
Inategemea nini?
Eh? Bibi niko naye sikatai. Ambapo bibi ni mama yako. Lakini naye Becky alijileta alijileta mzima mzima.
Unajua hadi mi respect yangu kwako sasa imeshuka sana.
Eh?
Mi sasa respect yangu kwako imeshuka sana. Sisi nikakuaddress kama baba yangu. Jikawa unaweza fanyia your son kitu kama hiyo, si ni kama hiyo.
Hiyo sasa Kevo, sasa Kevo unatakiwa ujue hata iwe nini ama iwe nini.
Na unajipiga kifua hapa. Kevo, Kevo, Kevo nini? Nijue nini?
I'm your father. Eh? Hata ifanyike nini, I'm your father.
Sikatai.
Na hakuna mtu mwingine utaenda huko uite baba.
Hivyo.
Eh? I'm your father.
Najua ni watu wengi sana huku nje wameriziwa na mama peke yake. Kumbe shida inakuanga ni baba. Mnaenda mna have sex na your daughter in law, unajipiga kifua wewe ni babake mkwe. Hiyo ni nini sasa wewe? Hiyo ni picha gani umeleta kwa nyumba?
Hiyo mambo inatendeka. Na wewe sikiza Kevo.
Inatendeka aje? Kwani hauna bibi? Mama anafanya nini kwa nyumba?
Sikiza Kevo. Wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Eh? Hata kama mimi ni babako, unajua weakness ya hawa ladies. Ladies akishakuwa weak amekuwa weak, si kama wewe. Na akijileta, eh?
Mulianzana naye aje? Mulianzana na yeye aje kwanza ikafikia hadi mnalala na yeye kwa nyumba yangu, kwa room yangu?
Sasa venye tulianzana,
Na hii relationship yako wewe na Becky ilianzia lini?
Becky alianza kujileta. Saa zingine anakuja kwanza mavazi kwanza ndio inafanyanga watu wanavyo nini?
Kujileta aje kama si wewe kumtafuta? Unajua bro, I wish Becky mwenyewe angekuwa hapa. Nisikize both side ya Becky, nisikize both side ya huyu. Joe alikuwa anatupatia story tofauti, anatupia story tofauti sahi. So which is which? Ni Becky alijileta ama Noel alijipeleka pale?
Alijileta.
Of which najua ulikuwa unamtamani.
Alijileta na
Hakuna venye msichana atajipeleka diko baba mko alale na yeye.
Sikiza Kevo. Becky ni msichana kama wale wengine. Na unajua weakness ya wasichana.
Najua
Eh?
bado niko na ile respect kama wewe baba, lakini ungekuwa ni brother yangu ningekuwa nimekuingia vibaya sana zaidi hapa mbele ya kamera.
Si ndio hivyo? Ni sawa sawa, ni sawa sawa, ni sawa sawa. Wewe huwezi kunini, huwezi kuruhusiana nini magumi na babako. Eh? Hiyo inaweza kujipatia nini lawama kubwa sana.
Na hapo hakuna laana, hapo hakuna laana kabisa, hakuna laana hapo.
Eh? Iko babako hata kama hata afanye nini ama afanye nini, ni mzazi.
Kwa Biblia yenyewe inakataza hiyo sin.
Eh?
Kwa Biblia mwenyewe ukipata umelala na bibi ya mwingine huko na uliwa live.
Na sasa mtu anafanyaga makosa na anaomba msamaha.
Wewe ni damu moja, wewe ni damu moja.
Eh?
Unajua shida ni mpaka uko na mtoto.
Shida ni mtoto bana.
Sasa tulikuwa tunakuja hapa tuongee, tuelewane, tusikizane, tuangalie ile mambo iko mbele. Eh? Uniambie what next. Kama utachukua ni utanisamehe, utasamehe Becky, mkae pamoja.
Nichukue nani? Nichukue nani?
Eh? Eh?
Nichukue nani? Nichukue nani nikae na yeye pamoja?
Usamehe Betty. Hakuna makosa huwa haisamehewi. Inasamehewa.
Okay, hata kama nimesamea yezi kahil. Hiyo ni sinita wai heal. Sasa nichukue Becky nikae na yeye ni raise brother yangu. Hiyo kitu ina relate aje kwa akili yako pia wewe? Mtoto mwenye Becky yako naye, the so called I call my wife, ni mtoto wako.
Kusamehe lazima usamehe. Eh? Hata Daudi wakati alilala na msichana wa askari wake,
Kulala hapo, huyo ni askari. Hiyo si blood, hiyo si blood.
aliomba msamaha na akasamehewa. Kwa hivyo
Kitu inabidi uelewe hapo, wewe ni damu, wewe mimi ni mtoto wako. Unaenda kula.
hakuna dhambi haiwezi samehewa. Hakuna dhambi haiwezi samehewa.
Unacheki nini bro?
Eh?
Mzae ni kama hizi shuka chini huyu. Kama hii ndio vitu bado anakuja kuongea hapa. Mimi nadhani ni ule mtu atakuja aseme wenyewe nilifanya, lakini hataki kuadmit.
Mzee uko na kiburi.
Anasema ati mapenzi mapenzi mapenzi. Hiyo ni nini sasa?
Hapana, sio kiburi. Mimi nimekuja hapa tuongee, tuelewane. Nimuombe msamaha na yeye akubali msamaha. Sasa yeye hata pia yeye anakuja juu.
Unajua
Mimi okay.
Anasahau mimi ni mzazi. Unaona? Anasahau mimi ni mzazi.
Wewe time ulikuwa unalala na bibi yangu huko unajua wewe ni mzazi wangu ama huko unajua wewe ni daughter in law wako?
Wewe unajua shida, wewe unajua shida ya wanawake. Na wanawake wacha sasa hata Becky.
Shida ya wanawake ni gani?
Hata mama yako pia kuna weakness zake. Anaweza kwenda kwa mtu mwingine na akajinini.
Weakness gani? Oh, umesikia ameenda kurandaranda huko nje.
Ujai tunajuaje? Akitoka unajua mahali anaendanga?
Hadi usiinclude mama kwa hii scene. Juu mama yuko hapa by the way.
Bana ndio hivyo sasa hiyo wewe ndio ameanza kuleta mambo yake hapa.
Na akijua hii story itakuwa ni story nyingine tofauti sana.
Lakini hata yeye ni mwanamke kama Betty.
Huwezi kujua yeye anakitoka hapa anaendanga wapi. So Becky, hiyo ni weakness ya wanawake. Inakuanga namna hiyo. Eh? Sasa kulingana na vile alikuja, sasa nikuelezee ukweli sasa kinagaubaga. Kulingana na vile alikuja kwangu, sikuwa na njia ingine. Eh? Na yeye kwa sababu aliona mimi namsimamia kila kitu. Eh? Ndio akaona hapana. Sasa mimi mwanamke ukimsaidia kila kitu, uwe anajiangusha kwako. Kwani hata wewe ndio mpendane na yeye.
Kwambia tu,
Eh? Ni nini aliona kwako?
nimekwambia tu venye ni babangu. Ningekuwa nishakuingia vibaya sana sasa hii hapo.
Si aliona usaidizi? Eh?
Usaidizi gani hapo?
Hapo hiyo kitu
I even doubt kama wewe ni babangu mzazi.
ina happen.
Ina happen nini?
Eh?
Nini ina happen?
Kwa sababu wakati mmekuwa close pamoja, hiyo shetani naye anaingilia hapa. Mnakuwa possessed. Mnakuta hata msha tenda hiyo kitendo. Si ati ni kitu hata nilikuwa nimeplan kwa akili yangu.
Je bro, I even doubt. Unajua ile mali yote yenye iko kwa nyumba hata si ya mzae by the way. Acha nikupatie hiyo nini secret.
Aha.
Ile mali yote si ya mzae. Mom ndio jikaza by the way. Kuanzia kwa nyumba, viti zote mom ndio gharamia kila kitu.
Aha.
So utapata mzae alimanipulate Becky akimwambia kila kitu ni yangu hapa ndani. That's all msana akakubali.
So mzae
Sasa hiyo
Sasa unajipiga kifua, unajua ile mali hata si yako.
nayo mambo ya mali. Mali ya mimi na bibi yangu hiyo usiingilie.
So okay, ni sawa, mimi sitaingilia.
Wewe tumekuzaa, tumekuraise, tumekuraise, eh?
What if niambie mom hiyo story?
Tumekuraise, eh? Kwa nini nikuulize, ni kwa nini mamu ameniachilia, ameacha kila kitu kwangu?
Niambie mom hiyo story. Wewe utakuwa bwana yake bado?
Ni kwa nini?
Si hajaacha kila kitu kwako, juu anakutrust, juu anakutrust.
Ameacha. Eh? Yes, kwa sababu mimi ni bwana yake.
Ni sawa, si bado anakutrust.
Yes. Yes.
Wacha mimi niende nimwambie hii scene alafu tuone kama trust itakuwa kwa hiyo nyumba. Na wacha tuone kama bado utakuwa kwa hiyo nyumba na huyo biki wako.
Sasa hata haya ni sawa sawa.
Sasa hivi unajipiga kifua, oh sijui nini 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 nini.
Wewe ukimwambia atakuja tutaongea. Eh?
Hakuna kenye utaongea na.
Tutaongea. Na tutaelewa. Nimekwambia kuna makosa isamehewi. Hata yeye tutakuja tuongee na yeye na atanisamehe. Na maisha ni kwa sababu sasa ataenda wapi na nyinyi mshakuwa watu wa nini, watu wakubwa.
Asipokusamea. Si anaweza enda kuachia watoto.
Sasa yeye amekuwa shosho.
Kwani mali ni yako?
Eh?
Mali ni yako.
Ataenda wapi?
Mali ni yako bro.
Eh? Eh?
Kama Bill Gates alidivorce na bibi yake Buddha na alikuwa na mali mingi hivyo.
Mali ni yetu. Mali ni yetu. Eh.
Sasa kama mko na mali, mbona usisaidie kijana yako wenyewe? Sasa wacha tuangalie hiyo.
Bro, ndo nimekuambia na doubt hata kama ni biological dad wangu.
Eh? Eh?
Sasa kijana hajaijileta mzima mzima kwangu.
Mimi nikikuja kwako dad, nilikwambia niko na shida gani?
Hajaijileta. Eh? Eh?
Si nilikwambia niko na issue ya job.
Wewe alikuja akasema na anakatoka. Unaona sasa? Mtu anakujanga, anamwambia dad, sasa niko hivi na hivi na hivi na hivi. Na nafikiria hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kama ni kazi anataka, tunaweza hata kupeleka pesa milioni, tupeleke pesa pahali aingie kazi.
By the way, bro, unacheki vile nilienda kwa mzae, nilikuwa very open.
Ama tu nini?
Walikuwa wamekaa na mama hapo. Nikawaelezea kitu imenihappen. Nikamwambia sina job. Mama akasema ni sawa, nitajikaza nikutafutie job. So kumbe hata mzae hajanitafutia job. Mzae sasa ndiye akatumia ile opportunity ya mimi kukosa kazi, aenda afanye nini? Alale na bibi yangu hadi akampatia ball na mzee naye mtoto hii. So unaona sit kama hiyo bro, like mimi hiyo kitu sijai, like sijai heal hadi wa leo hata wala sijai heal.
Manze.
Alafu sasa hii ndio huyu hapa anaongea
Hiyo nao ni
Sasa hiyo Kevo hiyo utanisamehe.
shit kama hivi.
Juu sasa hata yeye akija alikuwa hajui vile yeye hajui vile alikuwa.
Safari wanawake wangapi mwawapatia mimba huku nje?
Eh? Hajui vile alikuwa.
Ni wanawake wangapi mwawapatia mimba huku nje by the way?
Eh? What?
Wanawake wangapi mwawapatia mimba huku nje? Kama daughter in law nampatia mimba na wa huko wa nje mwafanya aje?
Mambo ya ni situation. Situation ndio inafanyanga watu mnajikuta.
Situation gani?
Eh? Situation si kupenda, ni situation. Eh?
So ulifanya knowingly, si ndio?
Kila mtu wote ni wiki, hata wewe wacha wewe, hata wewe mwenyewe unaweza kuenda pahali mkapatana na mtu ukajipata mmekuwa wiki.
Lakini mzae
Unajua kuna kitu inaitwa self respect.
Eh?
Self respect bado. Sasa wewe ukienda hadi unaanza kuwa intercourse na msichana wako huko unafikiria huyu ni bibi ya mtoto wangu.
Tukikaa chini pia mzae.
Hiyo nini hiyo kitu wewe
Na hata venye alikuja kukuambia niko na mimba yako, mbona hata ukimwambia ndio utoe hiyo mimba?
wakati hapana, unaweza kuambia mtu atoe mimba hiyo kwanza, hiyo kitu ni mbaya.
Ndio maana unajua bro, hadi nilikuwa naambia mama, hey mama, na mtu ukimwangalia vizuri anaenda kufanana na mzae.
Na je ukimluzi? Eh?
Mzae anasema ni bibi vile mnafanana. Lakini hapana bro. Kumbe ulienda ukafanya nini ukazadi na nini na bibi yangu hapo.
So ulikuwa na doubt, si ndio?
Nilikuwa na doubt.
So mzae mtoto anakufanana. So huyu ni kama ataenda kulea brother yake. So unaona hii itakuwa gumu kurudiana.
Juu mtoi yako na
Mimi nakuheshimu.
Mimi sasa vile mimi nitasema anisamehe. Mimi ni mzazi wake. Anisamehe. Juu mimi kusema kweli I was out of sense nikifanya hivyo. Anisamehe kama mzazi.
Out of sense
Na
Out of sense na ukunywi pombe.
unakunywanga? Unakunywanga ama?
Sikunywangi.
Sasa ulikuwa out of sense aje?
Sasa ulikuwa out of sense aje? Hadi mimi ndo nashindwa kusema tulikuwa out of sense.
Bro, nini?
Sika hadi mna romance hapo sio ni nini?
San, sikiza hapa wewe hata wewe umekuwa mzima. Wakati umekaribiana sana na mwanamke, eh? Kuna mahali mnafikaga mnakuwa nyinyi nyote mmejisahau. Sio kujisahau, haitabui wewe ni nani kwake ama wewe ni nani.
So lecture ama hiyo ni advice?
Bora mmekaribiana.
Hiyo ni kulecture mtu ama ni kumpatia advice?
Sisemi ati nilifanya kitendo ni kitendo mzuri. Mimi najua nilifanya kitendo kibaya. Lakini si kitendo nilifanya nikipenda. Eh? I was driven. Unasikia? I was driven.
Driven with what? With what?
Eh?
Kukuwa driven na nini exactly?
Tabia ni tabia ile ilikuja na your wife. Hiyo ndio ilifanya. Na hata yeye pia. Eh? Si kupenda kwake. Ni vile aliona sasa huyu mtu ndio kila kitu. Eh?
Ndio maana hadi ndugu yangu mkubwa hizi leta bibi yake kuona. Kumbe anajua karakta yako.
Hiyo sio hiyo. Hiyo sio hiyo, hata hiyo mambo hajui.
Kumbe anajua hiyo karakta yako. Wewe unajua anajua ama hajui?
Hiyo hajui. Eh? Unajua hiyo kitu haijai happen mimi na yeye.
Aliona behavior zako kitambo. Mbona ni happenie mimi?
Eh?
Mbona ama ni juu venye niko desperate sana na kazi?
Ni vile uliacha mtu wako ukaenda kukaa, eh?
Niliacha aje?
Na ulienda wapi?
Ni ile commitment kujitafutia bibi na mtoto hapo.
Eh? Huwezi kwenda ukaacha bibi yako. Eh?
Sasa mzae ukisema hivyo.
Huwezi kwenda ukaacha bibi yako.
Sasa
Na mimi ndio namsaidia.
Unajua hata mzee hajielewi, ujielewi.
Eh?
Unajua ujielewi.
Najielewa. Najielewa.
sasa
Nimekwambia hiyo kitu ilikuja out of senses.
Wewe mama akiwa hapo utamwambia hizi vitu unaongea hapa sasa hivi.
Eh. Hiyo kitu ilikuja out of senses.
Ah, jibu swali la kusema ati ilikuja out of sense.
Eh?
Mama akiwa hapo utamwambia hizi vitu unamwambia sasa hivi.
Mama akija tutaongea kivyetu na tutaelewana.
Si kivyetu, utamwambia hizi vitu unamwambia hapa ati nilikuwa out of sense.
Eh? Akija tutaelewana.
Wewe mwenyewe ukunywangi pombe.
Hata wewe ukae ukijua, hata wewe ukae ukijua mama yako ni mwanamke kama Becky.
Bro, unajua si ni kama ingekuwa ni mimi nimefanya mtu mwingine inaeleweka juu bado mimi ni teenager.
Yes. Na
Lakini mzee bro ako like 60 years sasa hivi.
Na ni baba yako.
Ni babangu bro.
wanawake wanaelewa weakness zao. Eh? Na wanawake wengi hata ukaangalia hata kwa Bible, hata kwa Bible hao ndio wana drive wanaume kufanya vitu vingine.
Ile siku mzae, ile siku
Unaona sasa? Si kupenda.
Ile siku ulisema ili unaweza taka uoe Becky kama bibi wa pili, si ndio?
Eh.
Kama huyu hawezi mchukua.
In case akimkataa, hatutamwachilia, hatutaachilia mtoto. Eh? Ah, hatutaachilia.
So in case akimkataa wewe utamchukua umuoe kama bibi wa pili.
Hata kama hata kubali, mimi mtoto nitasaidia. Inaweza kuwa ni gumu kwa sababu yeye na mother-in-law inaweza kuleta shida.
Utamsaidia na pesa za nani? Utamsaidia na pesa za nani? Za bibi yako ama pesa zako wenyewe mwenyewe umetafuta?
Naweza pesa ni zetu na mama yako.
Wewe mwenyewe mkangi ndio utafute kazi, umekonga umeshinda hapo, umelala kwa nyumba.
Yes. Pesa ni zetu na mama yako. So kumsaidia tutamsaidia. Yes.
Oh, uko sure mama atakubali hiyo story?
Hawezi kukosa nini, ni binadamu. Mimi ni kuongelea kumuongelesha.
Unajua lazima sasa ajue kuna mtoto unafaa kutake care of.
Uko sure mama atakubali hiyo story?
Eh?
Najua kwanza hapa
Hawezi kosa kukubali. Atakubali kwa sababu yakimwagika haizoleki. Isa happen, isa happen. Isa happen.
Una self kitu inaitwa self respect.
Tuliza roho. Eh, tuliza roho. Eh? Nyenyekea.
Mwana kama nimekufanyia kitu, sitaki laana.
Samehe mzazi. Sasa samehe mzazi. Sikupenda, sikupenda. Samehe mzazi.
Sikupenda hadi mnazaa mtoto. Hiyo ni kupenda ama si kupenda? Hiyo mtoto anampenda ama umpende?
Yeye alikuja kwangu akiwa siku mbaya. Yeye mimi sikujua.
Hebu sasa tuelezee usini.
Eh.
Alikuwa anatoka kwa bafu akiwa hivyo ama hebu sasa tuelezee usini basi venye ilikuwa.
Hiyo scene yeye alienda akatoka kwa bafu. Alikuja na towel. Mimi nilistukia mtu amekuja na amefungua towel. Kama wewe ni mwanaume, ni nini ingine? Eh?
Ukaingia.
Nini ingine?
Na sasa ukaacha ambako huyu hakukuwa anajua mtoto ni wake. Si hata at least hata ungemwambia Kevo huyu mtoto amezaliwa sio wako. Sasa
Unajua wewe huwezi kibiria maneno. Maneno ndio huwa inajileta. Yes, huwezi kibiria maneno, maneno ndio huwa inajileta. Utakibiria vipi? Eh? Wacha maneno it take place, ijipange, ijilete. Eh, juu sasa ningeanza kusema huko mbele ni haribu maneno. Yes. Faraji sasa vile imekuja, imejulikana, Na sasa ni tujaribu vile tutaheal hiyo mambo ama tutasolve hiyo mambo.
Najua mzee anasema hivyo na mwenyewe anajua the end of this story venye itakuwa. Sasa mimi sina sahi. Mimi kama ni kumsamehe mimi nilimsamehe. Na kusema story sijui nichukue baby ni Becky nimchukue nimweke kwa nyumba sijui nifanye nini ni siwezi nikafanya. Wewe kuwa na Becky lakini you know the end of it venye kutakuwa.
Sasa Becky tulikuwa na yeye na tuliongea na alisema yeye kwa sababu ya mother-in-law hawezi kukaa pale, hawezi hawezi elewana.
Ako desperate. Becky sasa ako desperate, ako kwa njia panda, ajue afanye nini. Najua ako na mtu huyu ako hapo ni mdogo, yeye mwenyewe ana job.
Lakini
Hana alternative. Kila kitu utamwambia atafuata.
makosa kubwa ilikuwa ni yake.
Hata ukitaka kumwambia tuende wapi atakufuata.
Eh?
Juu hana alternative, hana job.
Sasa mimi tayari saa hii tumeanza kuarrange vile nyumba itapatikana. Mimi niko tayari kusimamia.
Utamsustain. Utamsustain.
Eh? Mi bora mtoto akae sawa. Bora mtoto akae sawa.
Okay.
Lakini si ati niko na haja ya kukaa ya nini ya kukaa na yeye.
Sasa huyu ni brother ya huyu.
Lakini ni kiule kiube ule mtoto hana makosa.
Sasa huyu ni kama brother ya huyu.
Hmm? Yule mtoto.
Eh.
Sasa ni tuseme ni kama brother yake kwa sababu hatuna lingine tunaweza sema. Hmm?
Sasa wewe mzae, sasa hivi unasema unaenda kushughulikia Becky, si ndio? Akae kwa nyumba ingine. Na mtoto wako ako hapa hana job, hata huna haja hata umwambie wacha nikufanyie hivi.
So bro, unajua Mungu by the way predict destiny ya mtu.
Eh?
Maybe destiny ya mzae ya dad ndio inaishia hapa.
Sasa na hiyo ndio manake alikuwa anakuja hapa.
So sikiza, sikiza, sikiza.
Mi bado mimi namsaidia.
By the way, mimi sitaki msaada yako. Sitaki msaada yako. Nimekuwa nikijimanage hata bila wewe. So fanya hivyo, wewe kuniita hapo silikuwa kuomba msamaha.
Ni sawa sawa tu, mimi naomba kusamehewa.
Ama ilikuwa kufanya nini? Mimi nishakusamea.
Lakini mimi niko tayari kwa chochote unataka kusaidizi kutoka kwangu.
Ni sawa, mimi sina shida.
Mimi niko tayari.
Mimi bro, mimi sina shida by the way. Alifanya nikisha mtoi ni innocent. Hatuwezi sema tutupa mtoi, hatuwezi fanya kitu kama hiyo.
Eh, ni ukweli na
Juu sasa yeye anasema, sijui unaona venye anajipiga kifua venye sasa okay ni sawa wewe ni dad. Mimi sikatai wewe ni dad. Mimi nishakusamea. Mimi sitachukua ngumi yangu nikupige. Sitaki laana. Bado mimi ni mchanga sana. Sitaki ifike in future nianze kuhangaika. Na sitaki hiyo damu inifuate kabisa. Mimi niende kulala na maybe in future nibarikiwe nipate kijana nianze kulala na bibi yake kama venye wewe umefanya hivi. So ifanye hivi, mimi nishakusamea. Lakini the fact remains, mimi siwezi chukua Becky nikae naye kwa nyumba ati mimi namlea nilee na mtoto. Kaa na yeye, kama unataka kumtafutia nyumba ni sawa, wewe mtafutie nyumba. Lakini ukweli je, ishajulikana. Mama hii story yote atajua. Hapo tuone venye utakuwa unajiongelesha.
Sasa tutajua tu vile tutasolve.
Ni sawa mimi
Hakuna kitu haiwezekani.
bro, si unaona hadi sauti yangu sija raise kabisa. Ndio namrespect kama mzae.
Hakuna kitu hatuwezi nini solve. Tutasolve hata hiyo.
Sasa sisi ni binadamu, tuko na upungufu yetu venye umesema ni sawa.
Sikupenda, sikupenda, lakini mimi nimekubali msamaha wako.
Lakini pia kuna kitu kwa hii dunia inaitwa self respect. Kulala na bibi mwingine huku nje hiyo si issue, lakini unalala na bibi ya kijana wako, yaani ulikuwa unafikiria nini?
Hiyo ni makosa kubwa mzae alifanya.
Anyway, we learn through mistakes. Next time unajua pahali makosa ilikujia.
Hii hata si mistake, hiyo ni crime.
Sasa huyu hata akioa tena atakuletea ataleta bibi ya kuintroduce kwake tena.
Lazima alete kwangu kwa sababu mimi ni mzazi.
Na tena
Yes. Lazima alete kwangu. Yes. Hmm?
So bro, by the way mimi naenda hivi. Yeye atabaki na Becky. Na hadi mimi namcount out. It's not my dad by the way. Kama naweza nifanyia scene kama hii tena nikuje nimlete msichana mwingine tena afanye scene kama hiyo. Bro, mimi Mungu atanisaidia nitapata job.
Yeah, manze jo bro.
Nitapata wife. Nitakuwa na familia bro. Lakini bro nakuambia hivi akiwa hapa mbele ya kamera. Hakuna siku mimi nitairo pale kwa dad ni introduce msichana mwingine kwake. Hadi shamba mimi sitaki shamba kwako tena. Mungu atanisaidia ndapata shamba place ingine nitanunua nijenge huko nikae na familia yangu. Wewe kaa na familia yako hivyo. Mimi siwezi nikataka, siwezi penda ati juu bado niko na mabro. Siwezi taka mimi ndio nikuwe chanzo ya mabrother yangu kuacha kusaidiwa. Na siwezi kuwa tena, siwezi taka mimi nikuwe chanzo ati ya dad na mom break up. Of which hii story lazima niambie mama. Sijui mama yeye atafeel aje. Lazima nimwambie pia kuwa anajua ukweli. Asiseme mbona mimi niliachana na Becky. Juu unajua mami hajui chochote. Mama anajua by the mimi nimepata job. Mimi nilimwambia mimi nimepata job. Nilikuwa na hide dad history yote. So juu mzee ameniita hapa lakini mwenyewe hataki kunyenyekea. Wacha mimi nitaambia mama history yote. Mama akawa akijua mtoto wa Becky si mtoto wangu, ni wa bwana wake.
Unacheki? So mimi nakuachia hapo hivyo. Mimi nilishakusamea kitambo sana, nilikusamea kitambo sana. Nisingekuwa nimekusamea hata singekuwa hapa nasimama naongea nawe mbele ya kamera. Lakini je, mwenyewe umekataa kunyenyekea, ni sawa. All the best. Acha tuone the end of it kutakuwa aje.
Sawa.
Sasa mimi vile nitasema sawa sawa, nimekupata.
Si sasa bro. Aliniita hapa ombe msamaha. Lakini hata msamaha mwenyewe atuoneshe, unajua Mungu samehe ule msee, like anaonesha ile interest yenyewe nataka mimi nataka nisamehe. Lakini yeye mwenyewe hadi kujiexplain vile anajiexplain hapa bro, like it makes sense hata kidogo. Mimi nishakusamea. Kutoka kwa moyo wangu mimi nilikusamea kitambo sana. Nilijua ni mwanaume, Bege ni mwanamke. Kila mtu akona upungufu yake. Mulifanya ika happen na ika happen hivyo. Mtoto amezaliwa anatafuta 7 months. Wewe jua venye mtajisort out na yeye. All the best.
Sawa sawa, Kevo venye umesema.
Usiongeze kitu kingine. Mimi nishasema nimesema.
Mimi sijakataa. Mimi hata mimi nimeomba msamaha. Kama mzazi nimeomba msamaha na nitakupatia chance hata mahali utaenda. Enda tu ubarikiwe. Lakini nini, hasira zikirudi chini, sio ukae ukijua wewe ni mtoto wangu. Hata ukija,
Sina hasira, sina hasira, sina hasira. Mtu asikwambie niko na hasira.
hata ukija mimi nitaku accept kama mtoto. Mimi najua kwa saa hii it is very impossible kwa wewe kunini.
Siwezi nikarudi. And it will never be. It will never be Ita happen.
Itakuwa. Let's give time a chance. Itakuwa. Nenda tu ukae chini ufikirie, ujue sisi ndio wazazi wako.
Acha tuipe chance tuone. Nifikirie kuhusu nini? Nifikirie scene yenye mlifanya ama nifikirie kuhusu kurudi kwako?
Mimi nimekubali na makosa nimeomba. Makosa ni yangu na nimekubali kuomba msamaha. So naomba hata ukienda ujue hata mimi nimeomba msamaha. Kama umenisamehe, mimi nashukuru hiyo. Yes. Wewe ni mtoto wangu na hakuna siku mimi nitakuacha. Hata ukienda huko ukipata shida, I'm ready to study with you.
Ready with what?
Yes. To study with you.
Unajua mimi nakaa aje? Unajua navaa aje? Unajua nakula aje? Ama unaropoka tu juu juu.
Kila kitu kila kitu kila kitu kila kitu iko
Ama unataka kuonesha, unataka kujionyesha mbele ya kamera venye unakea.
kila kitu iko na wakati wake.
Wakati gani?
Eh? Hata sisi wakati tulikuwa vijana tuliacha wazazi na ukaenda kujisimamia. Eh? By the way, hata mimi nikioa mamako mimi nilikuwa nakaa kivyangu. Eh? Nilikuwa nakaa kivyangu. Nikajaribu kwanza nikasahau niko na wazazi. Nikaanza kufikiria kama mtu sasa.
So unaona venye umesema, si ulisahau uko na wazazi.
Vile naweza kujipanga. Unaona sasa?
Mimi nataka nikusahau kama niko na baba. Forever. Si eti nikusahau nitakuja kufikiria tena. Forever, like sitawahi rudi kwako, like sitairudi kwako.
Kwa saa hii, kwa saa hii mimi sisemi maneno mengi. Kwa saa hii sitasema maneno mengi. Nitakupatia chance. Nitakupatia chance.
Haya.
Between me and you na inabidi apewe mwingine chance.
Nitakupatia chance uende uone hiyo tu ni makosa ya kawaida. Tenyewe ni makosa kubwa, si kama makosa kidogo. Lakini kama umekubali kusamehe, hufai kusema ati unaenda.
Bro, si nimekwambia nishamsamea. But kitu mimi nitafanya, sitairudi kwake. Hiyo ni kweli.